Binti yangu, nimekuelewa kuhusu swala lako la kutaka kuoana na yule kijana. Mimi nimekuelewa binti yangu, tena nimekuelewa vizuri sana
Asante baba.
eh?
Nashukuru.
Ila kuna kitu kimoja naomba nisikize. Nataka umlete yule kijana hapa
Ndio.
niongee nayo ili nimwandae ende akafanyiwe pati.
Sawa baba, mimi nitamleta na tutaenda kwenye party.
Hapana, hapana mwanangu, pati hiyo ya wanamume tu, haruhusi mwanamke yeyote, hata mama yako haruhusiwi. Inatakiwa wanamume twende kule tukaongee naye.
Lakini baba, hiyo si ni party tu na mimi nikienda tunafurahi.
Hapana, hapana mwanangu, hapana. Kama nilivyosema, pati ya wanamume. Unajua ninachotaka kukifanya kitu kimoja, nataka kumwandaa mchumba wako. Kuna leo, kuna kesho, mimi naweza nikafa muda wote. Mchumba wako anakalia hiki kiti, wewe unakuwa malkia.
Fanya hivyo.
Mimi nitatoa ridhaa ya kuoana wewe na huyo chaguo lako.
Tafurahi sana babangu, nashukuru.
Nenda kaendelee na shughuli zako mama, eh?
Asante baba.
Mimi nafikiri unajua kabisa kwamba mko wako nakupenda sana. Kwa hiyo kuna kitu nataka nikukumbushe. Sijui kama unakumbuka kwamba mwisho wa mwezi siku yako ya kuzaliwa.
Mwisho wa mwezi?
Yeah, siku yako ya kuzaliwa.
Ah! Mzee, nilikuwa nimeshasahau kabisa. La.
Wewe mtoto mdogo unasahau na una hata vitu vingi kichwani. Okay, nataka uniambie kwamba unapenda ukafanyie wapi? Yeah, ukafanyie wapi?
Anko, yani birthday yangu sasa hivi kwa sababu nimezunguka nimezunguka zunguka, nataka sasa hivi nifanyie hoteli ile pale.
Come on, Michael.
Ah.
Forget about hotel. Sikia.
Anko.
I've got idea. Unaonaje ukifanyia nje ya mji? Ya ni kwa kitu kigeni. Unajua marafiki zako wengi wameshazoea kwamba sometimes unafanyia hotelini, katika hoteli kubwa kubwa hizi, mfano New Africa, etc etc, kisha kupeleka beach na nini. Sasa unaonaje kwa sasa hivi ukienda kufanya nje ya mji kwenye nyumba ile ya nje ya mji, nyumba yenu ya nje ya mji, ile nyumba kubwa sana. Ukienda kule wiki moja kabla watu wamekaa wanakula. Wanakula tu, wanaenjoy.
Ah, ndo bwana anko nakupenda sana. Na hiyo kwanza ni idea moja nzuri sana. Ni idea moja nzuri sana na kwa kuwa umenikumbusha, afu kule kwanza kutakuwa kuna uhuru, hamna zile vurugu vurugu vurugu.
Ya. Wewe umetulia. Kule tofauti na huku. Wewe nenda kawaambie watu wako wapange vema, waeleze tayari kwa safari. Wakiwa 5, 6, 7, hata kama 50.
Eh.
Hela ipo.
Basi usijali hapo kwa sababu hapo pesa ipo. Na mimi hapanaga kuangusha kabisa. Na kwa kuwa umenikumbusha kwangu. Ngoja leo leo napiga kwanza raundi alafu na kingine hapo kwa sababu umenikumbusha. Ngoja nikakuletea juisi.
Sawa sawa sawa.
Ela ita kadake nikut ele sweta amu eton aa ekinyi muimui naleng. Ele amu enchira duo njo
Nje pai duo ipaita nikudung ele sweta meng'u ele sweta naleng.
Emoyito enkerai basi kiguran yiolo naa oltung'ani melaiguranieki. Ele palai nikintadamu mpaka oloisujieki. Ele palai. Etii osolo tapala peyie ajo kadoko kera meyau. Ele palai pae kuna aisuj amu iro mokure apa eng'ura toi pai. Amu aitumia ejito le palai aramata le lai lolo melaiguranieki.
Epae. Ninye duo etiu.
Ele palai. Edi. Ayia ele palai.
Ele ng'uera le papa le.
Oi. Heshima yako mfano.
Mali mengi.
Oi.
Mbona juzi jana mpaka leo hujaleta kitoweo pale nyumbani?
Kweli mfalme hajaleta. Kweli hajaleta. Juzi mimi ng'ombe yote imepotea, yote imepotea. Na mbuzi yote imeondoka. Niko mimi mwenyewe, hii naye ilikuwa inaumwa. Mimi nimetafuta mpaka milima ile kule, ile kule. Nimezunguka kote hapa, kote kote mfalme kote. Sina mtu wa kunisaidia. Nakuja usiku hajarudi, narudi moja moja.
Lakini unajua taratibu zote za kuleta nyama pale nyumbani.
Na mfalme ndio hivyo kabisa. Kuleta pale kila siku.
Au nikupe adhabu?
Samehe mimi mfalme, hapana.
Niwatume maaskari zangu.
Hapana mfalme, nisamehe kwa leo. Hiyo naleta.
Ulete mboga haraka.
Naleta jioni. Sasa hivi naenda kuchukua sasa hivi.
Haraka. Sawa?
Ndio.
Haya, haraka.
Oh, Kevin.
Oya, vipi mwanangu?
Mambo vipi?
Ah, fresh inakuwaje mwanangu Michael?
Sasa inakuwaje?
Mia mwanangu.
Shida mpaka nyumbani umepigilia vitu vyako hivyo hapo.
Kawaida mwanangu.
Ah, show mwingi sasa sikiliza.
Ehe.
Kuna issue moja nimekuja kukwambia. Si unajua bado kidogo?
Ah.
Si unajua mwisho wa mwezi huu?
Eh, da.
Sasa hivi big surprise.
Eh.
Kwanza tunatoka nje ya mji, sehemu ambayo imetulia, haina vurugu vurugu. Sehemu ambayo tunakuwa tuna uhuru nayo. Nje ya mji ndo tunaenda kufanya.
Eh, bwana.
Swala la watoto, kila mtu atakuja na mtoto wake.
Ah.
Yaani swala la kuoa kwa mtoto unanizingua wewe. Sasa sikiliza.
Eh.
Jiandae kwa sababu kule tutaenda kukaa baada ya party, tunakaa wiki moja, afu ndo party yenyewe, afu tukimaliza tunarejea.
Eh, bwana.
Yaani hiyo tunakaa ni burudani full party. Afu kuhusu sijui gharama nini?
Eh.
Niachie.
Ah, acha nikusaidie kidogo mwanangu.
Ah, wewe utaniachia vitu mimi unajua sishindwi na jambo nikiamua. Afu nimejipanga vizuri.
Ah? Eh, bwana.
Sasa hapo hapo sasa.
Sasa mamaje sasa da. Tuingie basi na game.
Ah, wewe game sasa hivi sikia pale twende kuna sikiliza.
Ah, twende bwana kidogo. Mwanangu utafikaje hapo hapa kuingia ndani mwanangu?
Kuna mtu naenda kumwambia naye, unajua leo tunazunguka na waambia watu.
Ah, basi poa mwanangu.
Fanya hivyo sawa?
Mia.
Poa poa.
Ah, poa.
Wow. Mambo. Nimekumisi.
Unishinde mimi vipi kuhusu Michael?
Nimekuja kukualika.
Kwani
Nimekuja kukualika birthday party.
nimefurahi sana kusikia kuna party. Ila sijui kama Mama Vita ataniruhusu kuja kwenye party.
Ila sasa safari hii itakuwa tofauti na mkoa.
Wapi?
Ah, tutatoka kidogo.
Mbali na maana.
Basi usijali. Siwezi kukuacha mwenyewe. Kwa fanya fanya nini umwage mama sio atakubali.
Sijui kama atakubali Mama Vita. Nikuletee nini mama?
Mimi nimetosheka basi.
Bana, kidogo tu.
Ah, ila hiyo siku ikifika nitaenjoy. Si unajua Michael mimi nampenda sana afu Michael yani hivi rafiki yangu hivyo. Angalia usije ukampenda kama. Ah, bana siwezi kumpenda kimapenzi. Nafikiri kumpenda rafiki yangu.
Michael.
Sasa baby Michael, mbona umepooza leo?
Na wala sijapooza.
Umepooza bana. Nimesahau kitu hicho kimoja tu.
Kimoja.
Nimesahau kununua Pampers. Asije akatumwagia mikojo kwenye mashuka.
Wewe mwenyewe. Hapo hapo swala pesa si zamani ndio nimekia kuvaa pesa. Sio sasa hivi tafadhali.
Leo.
Michael, sio kwenye suruali leo.
Ah, wewe.
Au mtoto katika
Watu wana maji.
Ah, mwili mzima. Alafu Michael, hivi wifi yangu Bebeteo yuko wapi?
Sasa nikwambie kitu sawa. Na niahidi mimi nisijali, lazima atakuja kwa sababu tunajua tena watu wakubwa. Ananiambia sisi tutangulie, yeye atakuja.
Kabisa.
Yeah, usiwe na wasiwasi.
Sasa sikia kitu kimoja cha msingi.
Basi sawa.
Sasa kwa vile alisema sisi tutangulia tukuja, anaweza akafika yeye sisi hatujafika. Tuwaini ili tuwahi kufika sisi kabla yake. Sawa?
Ya yetu tunamwandalia mazingira mazuri.
Sawa kabebi.
Kabebi.
Ah, wewe.
Michael wote tunakwenda dawa nyingi.
Sasa na hawa tena mwanangu, yaani huko tunakofika huko. Ndio shambani, yaani zenyewe ah, tukatani stimu
Hata ni steam.
Ona ikaanza.
hapo.
Dawa za nini nataka hapo ushaanza mambo yako ya moshi moshi.
Sasa sikilizeni.
Unaacha hapa.
Ngoja mimi nichukue na mimi mizigo yangu ndani hapo.
Kila mtu na stimu zake bwana.
Poa, fanya hivyo basi.
Poa, tangulieni basi kwenye gari.
Mimi tunakusubiri kwenye gari baby.
Dakika 0 basi. Tuko getini hapa.
Mambo yameenda hambari jambari, sielewi, mambo yameharibika.
Mambo yameharibika.
Mambo yameshaharibika ndugu mfalme, mambo yameharibika mtukufu.
Ngoja kwanza bibi. Kivipi? Kivipi? Kivipi?
Mwana Odasi ameenda.
Bebe Teo
Amekwenda naye kwenye pati, amekwenda.
amekwenda kwenye pati? Nani kampeleka?
Sijui mimi, sijui. Mtukufu mfalme, sielewi.
Bebe Teo amekwenda na yeye. Umemwona mwenyewe? Umemwona mwenyewe?
Amekwenda. Sijui.
Sasa naomba nisikize bibi. Naomba nisikize bibi.
Mwanao anakufa mzee wangu.
Hapana, hapana, naomba unisikilize na mimi. Fanya ufanyavyo. Iwe tumefanikiwa, iwe tusifanikishe. Mtoto wangu awe salama.
Sasa unafikiri atakuwaje sasa? Atakuwaje salama sasa katika atakuwaje salama?
Bebe Teo awe salama. Ndio nakwambia sasa ufanye ufanyavyo. Bebe Teo sivyo hii himaya utaiona ya uchungu hii.
Mzee wangu usifanye hivyo bwana mzee wangu.
Himaya utaona ya uchungu hii.
Tafadhali mzee bwana usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana. Nikwambia kitu. Mimi sijasababisha. Mimi hapa sijasababisha.
Tunapanga mipango. Mimi nahakikisha kwamba yule malkia ndo ameamua hivi na hivi. Sasa mimi nakwenda kumwasha moto nyumbani huko. Kwa nini umemruhusu yule mtoto kwenda kule?
Hapana mume wangu, mimi wala sifahamu chochote.
Wewe ndio unamruhusu. Mtoto wa kike siku zote na mama yake. Wewe umemruhusu aende kule kwenye pati. Ndivyo nilivyoagiza hivyo.
Hapana mume wangu, mimi sifahamu chochote.
Kumbe angalia sana. Mbaya sana wewe.
Mimi hapana, unanionea tu bure mimi.
Toka wewe na unafiki wako.
Mimi wala sifahamu.
Sio nakuonea. Naomba wewe. Wewe. Chunga sana. Chunga sana. Nilishasema ile pati ya wanamume sio mwanamke aende kule. Wewe unakaa na mwanao unaniogopea, mnafiki mkubwa wewe.
Mimi sifahamu chochote, unanionea mimi.
Toka wewe. Sasa mdomo wako unakuombea dhambi imara nzima hii. Chunga sana wewe. Unataka kuwa mfalme? Mimi ndo malkia.
Hapana, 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 hapana.
Unataka kunioa? Anioe. Nioe. Nioe. Ndio? Mbavu sana wewe. Kwenda zako hapa.
Beto, unanipoza mimi baba yako na sijui mwanangu.
Ah, kwenda wewe. Kwenda.
Penzi nipemie na zawadi nifungue, zawadi nikupe mpenzi utumie, kachakula nipikie, nishibe mwenzako nitulie, na tuvisa nifanyie, jirani waone wanune. Hapo chacha moyo unakwenda kasi, mapigo yangu sira ishinde nasi roho yangu shogora dolomize shogora dolomize na ushogora dolomize shogora.
Ukilala ulale salama, na ukila baby kishuke ukilala ulale salama, na ukila baby kishuke vyema. Shogora dolomize, shogora dolomize, no shogora dolomize, shogora dolomize. Ila najua ulali unaniwaza we una hali na tena utapata fadhali ukiniona basi
Nakupenda sana mpenzi wangu. Nataka tukitoka hapa kesho kwanza supermarket.
Sawa.
Take care.
Jamani mwanangu. Mimi naomba humu ndani bali sema wote. Ile kasoro chumba cha tatu mkono wa kushoto. Hiyo wala
Wewe Michael unaongea nini wewe? Hii nyumba ya nani?
sawa sawa sawa. Sawa, samahani. Unajua mtu mzima akisema sawa, lazima. Kwa hiyo mniruhusu wote tutumie wote tukae tukapesa. Ila basi
Hii si nyumba yetu, lakini masharti gani tunawekeana?
sawa, mimi naomba nitufanye chumba cha tatu mkono. Kwa hiyo nadhani tumemaliza.
Hapo juu jamani, sio hapo kaja kunikata sijui mwanangu. Kwa sigara kwanza zishaniishia. Hizo habari gani?
Poa Michael. Mbona umepooza hivi?
Sasa wewe la kuuliza. Huyo bibi
Wala hata sio hivyo, msikilize leo tu nimeamka nikakuta unaona, hapo nahisi kama vile nikakumbuka naye.
Vipi jamani? Mungu anakuona.
Yaani mpenzi wangu mnoga. Hivi unaogopa nini?
Mbona angalia nyumba yenyewe inakuogopesha.
Ila pole. Pole jamani.
Unacheka mimi nimenuna. Tuondoke basi.
Michael. Hebu sikiliza kwanza ninachokwambia. Michael, umetuleta huku lakini hii nyumba ina maajabu.
Ongea nini wewe?
Ah, sio kama naongea nini Michael, hii nyumba ina maajabu.
Wewe Heshimu ujue nimekuleta huku, kilichokuleta bado hakijatimia, lakini ushaanza maneno yako ya sitaki maneno maneno. Kwa hiyo hii nyumba umeshaanza kuona mambo ya ajabu. Wewe uchawi umeweka hapa ah, wewe uchawi
Kataa ukubali, kataa ukubali, hii nyumba ina uchawi.
Tatizo hujui Bebete, ndio maana unaona mambo ya ajabu ajabu.
Ah.
Kula ngano kucheze stimu, hayo madude hawezi kuja.
Wewe manake sikiliza. Hii nyumba ina maajabu, hii nyumba ina maajabu, ina maajabu, ina uchawi. Ukweli ndio hata kama mkikataa.
Uchawi hamna mbele ya bangi. Aliyekwambia nani mashetani na bangi nani?
wewe wewe umekualika hapa nimekuta, si ndio?
Sikilizeni nikwambie. Sikilizeni nikwambie, yaani nyinyi hata mkatae, lakini ukweli ndio hii nyumba ina uchawi.
Achana na.
Uchawi kwenye bangi bwana.
Halo. Unasema Bebete kafanyaje? Ah, Bebete kafanyaje? Kapotea?
Pita. Mambo nisikilize. Humu ndani kutakuwa kuna mali. Na ndio maana Michael kakataa tusiingie chumba cha tatu.
Unajua unanichekesha sana Maneke. Hivi alokuambia humu ndani kuna mali na
Maisha gani? Wewe vipi yule mtoto wa kishua, nyie watoto wa kishua nyie. Hela popote wanaweka tu wazee wenu. Na ndio maana yule akawa anakataa. Sasa hapa cha msingi kapige ule mzigo robo yako nusu na robo yangu, kwa sababu mimi ndo mpiga bidii.
kwa hapo bado unajidanganya tu. Hivi watu wasihifadhi mali mjini waje kuzihifadhi kwa mkai hata mtu.
Wewe nini wewe unajuaje wewe utakufa maskini wewe?
Ndaka
Twende tukapige mzigo sasa hizi tuokoke tutokane na maskini.
hapa wewe tena kwenye mambo yako usinishirikishe. Baba yangu na mama yangu wote wana mali zao sawa, na za babangu na mamangu zinanitosha. Kwenye masuala yako ya kuhusu sijui kufanyaje kufanyaje, mimi hiyo vita niweke pembeni kabisa.
Wewe utaki. Kwa hiyo utaki. Sasa sikiliza, mimi naenda kufungua kwenye kile chumba nachukua mzigo.
Bwana utajua mwenyewe na wewe bwana nenda.
Mimi ndo naenda.
Wewe unajua. Wewe umepanga.
Kwa nini mimi? Kwani mimi na mkosi gani?
Michael, sio peke yako. Siwezi amini hata mimi narudi nyumbani peke yangu na rafiki yangu. Sijui kama nitafanikiwa hata mimi kuja.
Nimemkosea nini Mungu mimi?
Sawa. Michael,
Tarajia furaha, tarajia kila kitu maisha.
wewe mtoto wa kike sawa. Naomba ujikaze. Tuondoke.
Mimi bwana.
Michael, sema hivyo. Mimi mwenyewe nataka mama. Simuone mama lakini. Michael, tuondoke.